Karibu msikilizaji wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV. Matumaini yangu makubwa kwako mzima wa afya. Nakukaribisha kuweza kusikiliza taarifa zetu za habari za siku ya leo. Msomaji wako ni Omari Makelele Ozil. Katika taarifa zetu za habari tuanzie huko Fizi, makao makuu ya tarafa, ni kwamba administrator wa tarafa la Fizi Bwana Sami Kalonji Badibanga ameamuru mnara aliyoujenga pa Fizi Center kubomolewa kisha mnara huo kuzua sintofahamu miongoni mwa raia wa tarafa la Fizi. Kwa jambo hilo, vuguvugu Machozi ya Raia tarafani Fizi limeomba kwa administrator kuwashirikisha watu wengine kabla ya kufanya kitu cha maendeleo ndani ya tarafa hilo la Fizi. Katika mazungumzo na Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, Bwana Angale Isanganino Bwanjo, mwenyekiti wa vuguvugu Machozi ya Raia tarafani Fizi, ameanza kuanza kuhakikisha habari hii.
Vraiment ni ukweli monument ambapo iliyokuwa imejengwa na administrator wa tarafa la Fizi Sami Kalonji Badibanga imebomolewa kufuatana ya kusema eti ilijengwa ni sura ya ndugu zake mmoja, na wakati raia iliposikitishwa na kujengwa kwa monument hiyo, njo hapo monument ilionekana ivunjike na walibomola. Ni kweli monument ilibomolewa kwa maslahi ya raia ya kuonyesha hiyo maslahi ambapo monument ilijengwa haikukuwa maslahi ya kihalali, kwa sababu kujenga mamonima inalomba maslahi yake, lakini ilijengwa kwa utashi wa administrateur wa tarafa la Fizi. Na ni kweli kama vile monument ulibomolewa, ile ni kweli, na sisi kama vile shirika la raia vuguvugu Machozi ya Raia tumependa tuonyeshe hatua ya kusema labda administrateur ana haja ya kujenga monument ni vizuri aite watoto wote wa Fizi kwa ujumla, aonyeshe symbole moja ile aijenge ya kuonyesha amani ndani ya tarafa la Fizi. Lakini jinsi raia iliwahi tangulia kusema ile haikukuwa symbole ya amani, na mpaka hivyo monument imebomolewa, ile tunasema ni kihalali kungambo ya raia, kwa sababu raia njo ina uwezo wa kitu chochote hapo. Na ni vizuri wakati mtu anataka jenga monument, puisque monument inasemaka ile monument inaonyeshaka mfano wa kitu fulani, na gisi yeye anapenda ndani ya tarafa letu la Fizi amani uwepo, angalie ingine kitu fulani yenye anaweza akachore, kama atatia njiwa, kama ata symboliser bendera yetu ya Kongo ile ya couleur bleu, vraiment itakuwa ingine hatua ya kabambi sana ya kuonyesha amani ndani ya tarafa letu la Fizi.
Mwishowe, Bwana Angale Isanganino, mwenyekiti wa vuguvugu Machozi Raia, ameomba kwa raia wa tarafa la Fizi kuwa na upendo na amani ili kuendeleza tarafa hilo.
Na ninaomba kwa raia tuseme, raia tuwe na upendo, tuwe na amani, tuwe na maendeleo ndani ya tarafa letu la Fizi. Tujenge tarafa la Fizi kwa upendo, tusijenge tarafa letu la Fizi kwa chuki ya kabila zetu ambapo zinapatikana ndani ya tarafa la Fizi. Ni vizuri tuambatane sisi wote kwa upendo, tujenge tarafani yetu Fizi kwa upendo. Vraiment tunasema wakati mtu anataka jenga kitu fulani, ni vizuri uhusishe shirika za kiraia, uhusisha wazee wa territoire au tunasema wakuu wa zingine couches tofauti, unapropose maoni yako na après pale ukipropose maoni unaonyesha sura kwanza ya kitu chenye unaweza ukatumikishe ili inaweza kuika leta imoya masuluhisho fulani fulani.
Na kule Kinshasa ni kwamba Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Zambia na UNHCR wamekubaliana kuanzisha tena mchakato wa kurejesha kwa hiari wakimbizi 72,000 Wakongomani wanaoishi Zambia. Mengi zaidi tutajiunga na mwenzetu Safara Limasidilwe.
Naam, programu hiyo ilisimamishwa tangu mwaka 2025 kutokana na sababu za kiufundi. Lengo lake ni kurahisisha kurejea kwa heshima na usalama kwa wakimbizi wa Kongo nchini mwao pamoja na kuwasaidia kujiunga tena kijamii. Limepangwa kuanza mwezi Mei 2026. Zoezi hili la kurejesha kwa hiari linahusu takriban wakimbizi 72,000 wa Kongo wanaoishi katika maeneo mbalimbali ya makazi ya wakimbizi nchini Zambia. Makamu waziri mkuu wa DRC na waziri wa mambo ya ndani, usalama, ugatuzi na masuala ya kimila, Jacquemain Shabani Lukoo alisema kuwa serikali ya Kongo iko tayari na imeazimia kutekeleza wajibu wake katika mchakato huo. Jacquemain Shabani alisema serikali ya Kongo inaendelea kuwa tayari na imedhamiria kutekeleza jukumu lake katika mchakato huu ili njia tuliyoiandaa kwa pamoja iweze kuwezesha kurejea kwa hiari kwa wakimbizi wote wa Kongo.
Kwa kufanya hivyo, ninatoa wito kwa wadau wote wanaohusika na mchakato huu kujitolea kikamilifu ili maamuzi tuliyoyachukua yaweze kutekelezwa ipasavyo. Kwa upande wake, UNHCR imesisitiza dhamira yake ya kuziunga mkono nchi hizo mbili katika kukusanya rasilimali zinazohitajika kwa ajili ya kutekeleza operesheni hiyo. Mwakilishi wa UNHCR nchini DRC, Pierre Achom, alisema, "Napenda tena kutoa shukrani zangu za dhati kwa serikali ya Zambia kwa ukarimu wake na kujitolea kwake kuendelea kulinda na kuwasaidia wakimbizi wa Kongo. Kikao hiki cha pande tatu ni hatua muhimu katika juhudi zetu za pamoja za kutafuta suluhisho la kudumu la wakimbizi wa Kongo wanaoishi Zambia. UNHCR inathibitisha tena dhamira yake ya kusaidia DRC na Zambia katika kukusanya rasilimali muhimu ili kuratibu kurejea kunakotarajiwa kwa raia wa Kongo." Mbali na kuanzisha upya kwa mpango wa kurejesha wakimbizi kwa hiari, wadau wa mkutano huo wamependekeza pia kutumwa kwa ujumbe wa serikali katika maeneo yanayoishi wakimbizi ili kuhamasisha na kuhakikishia kuhusu hali ya usalama na mazingira ya kurejea kwao. Aidha, walipendekeza kufanyika mara kwa mara kwa mikutano ya kikundi cha kazi cha kiufundi ili kuhakikisha uratibu mzuri na haraka wa shughuli hizo. Kuhusu wakimbizi wa Zambia wanaoishi katika ardhi ya Kongo, kundi la wataalamu wa kiufundi limeamua kuunda tume maalum itakayoshughulikia utambuzi na usajili wao ili kuweka utaratibu wa kuharakisha kurejea kwao nchini mwao. Maamuzi haya yalitokana na mkutano wa 9 wa tume ya pande tatu kati ya DRC, Zambia na UNHCR uliofanyika kuanzia tarehe 10 hadi 12 Machi katika mji wa Kolwezi, makao makuu ya mkoa wa Lualaba. Mkutano huu umefanyika miaka 14 baada ya mkutano wa 8 uliofanyika mwaka 2012 mjini Kinshasa. Mkutano ujao wa tume ya pande tatu kati ya DRC, Zambia na UNHCR unafanyika nchini Zambia. Katika mkutano huo walishiriki waziri wa mambo ya ndani wa Zambia, gavana wa jimbo la Lualaba, Haut-Katanga, Lomami na Tanganyika, pamoja na wataalamu wa kiufundi kutoka ujumbe wa Kongo na Zambia.
Na kule katika mji wa Baraka ni kwamba kutokana na ongezeko la vitendo vya wizi wa pikipiki na ajali za barabarani mara kwa mara, idara ya askari polisi mjini Baraka kupitia uongozi wake husika na usalama barabarani umeamua kurejesha kituo cha Maison Escale pamoja na kwenye rond-point ya Pebe kwa ajili ya usalama zaidi wa barabarani. Kanali Kabwe Sungula Matie, kamanda wa askari polisi mjini Baraka, amesema ni muda sasa wanapata malalamiko kuhusu vitendo vya wizi wa pikipiki, kitu ambacho lazima kitokomezwe.
Niliandikia meya makamo kwa kujulisha population yetu ya ville ya Baraka. PCR ilikuwa inatumika mbele hapa ku Maison Escale na ile fasi ya groupe yenye ilikuwa ya Mama Louise Monga. Inafaa PCR irudie pale. Pour quelle raison? Batu biko banaiba ba moto ya batu. Utaona mtu anaiba moto inatoka Misisi itapita bila uchunguzi wa PCR kujua juu kule déjà mtu anaweza pita na moto anaitia kumtumbu anaifikisha hapa anavusha. Alors njo niliona kwamba PCR irudie pale, naye alikubali kwa sababu accident iko inafanyika mingi sana hapa mucentre yetu ya ville ya Baraka, na wakati motard anafanya accident iko napata ile facilité ya kukimbia na moto, na mwenye alifanyiwa ajali anakosa kwenda kumtunzisha, swate mneme anaweza enda na nakufa, mais hakuna mwenye atamusuporte ye peke mwenye alipata ajali ye tena ye peke ndio anaanza tena kujitunzisha. Vraiment ile ni huzuni sana. Alors niliona kwa usalama ya population yetu ya ville ya Baraka, PCR inapashwa irudie pale. Huko wengine wataona seme PCR inarudia pale, tracasserie nini tusa, ile haiko tracasserie, ni juu ya kuprotéger population juu ya problème ya accident, problème ya vol ya bamoto ainsi de suite.
Kweli kweli, mnaona kwa hatua hiyo ambayo mnataka kuianzisha itasaidia kupunguza huo wizi na watu ambao wanakuwa wanagonga na kukimbia?
Ndiyo, kwa sababu commandant ya PCR Capitaine Pelendo iko na second wake, batakuwa nao banafanya matour mucentre kuangalia namuna gani baelema yabo ya PCR biko banatumika. Jusqu'à présent tuko na ba plainte ya vol ya bamoto, tuko na plainte ya benye biko nafanya ba accident, batu biko naingia kwa hôpital mais hakuna mtu mwenye anamuassiste, motard alisha kimbia yake. Et puis excès de vitesse, biko wanatembeza moto kadiri wanapenda. Alors ile yote ndio ilituma niambie maire de la ville mwenye alikuwa anafanya intérim pour que tuangalie namuna gani ya kuprotéger population yetu.
Mwishowe ameomba kwa waendesha pikipiki kuheshimu sheria za barabarani wakati wa uwajibikaji wa kazi zao.
Wamotari wanapasha kurespecter polise enye itakuwa pale ku Maison Escale na groupe pale kwa Mama Louise Monga. PCR haiko pale, basi wazia seme juu ya tracasserie wala nini. Bo peke ba motard banajua ba défaut yabo. Alors c'est question bafate ba norme enye ba élément ya PCR batakuwa banabaambia.
Katika muji wa Baraka tu ni kwamba uongozi wa shirika la wafanyabiashara mjini Baraka FEC limepanga tariki 27 mwezi huu ndio uchaguzi wa kamati ya wafanyabiashara ndani ya soko la Jeteme utakwenda kufanyika. Kwa swala hilo, ameomba kwa wafanyabiashara kujitokeza kwa ajili ya kugombea. Katika mazungumzo na Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, Ali Mukindula Lebon, kiongozi makamu wa FEC mjini Baraka, amesema ni kupitia malalamiko ya wafanyabiashara wa ndani ya soko la Jeteme ndiyo imepelekea wao kuandaa uchaguzi wa kamati ya soko hiyo. Ali Mukindula Lebon mbele ya mikrofoni zetu.
Na ni barua ambazo tuliandikia meya kwa muda katika jiji letu la Baraka na conseil ya sécurité ikatusoma kulingana na problème ambayo inajitokeza kwenye soko ya marché Jeteme. Ni kusema katika jiji letu la Baraka tuko na soko Katanga, tuko na soko la Maison Escale pale, tuko na soko ya Mwemezi na tuko na soko ya Mwemezi pale kwa Kolo. Na katika hizi soko zote hakuna maproblème ambazo zinajitokeza. Seulement saa hii kwenye kuko toli, kwenye kuko maproblème za mingi ni katika soko la Jeteme. Na sisi tulikia kuona sisi ndio FEC, sisi pouvoir ya kumiliki na kuongoza wafanyabiashara katika soko hizo, na kwa sababu tulikuwa bado hatuyafanyaka ya installation ya comité ya FEC katika ile soko, na ndio maana problème ziko za mingi. Unasikia saa hii nafasi ya mtu kuterekea lengalenga analombwa kama 80,000 francs. Donc ni mahistoire tu za mrefu, na kulingana na hiyo yote ndio maana tulikamata décision ya kusema tuandike barua, kwa sababu hatuwezi fanya vitu vila kuinformer autorité en place na conseil ya sécurité. Polisi inatusoma, ANR inatusoma, tunasema kama le 27 ya huu mwezi, qu'il pleut qu'il neige, tunapashwa fanya installation ya comité ya FEC ndani ya marché Jeteme. Watafika ku bureau ya FEC, maorientation zingine zote watazipewa pale, hakuna vya maexigence vya mrefu mrefu, vraiment biko essentiel tu comité ifanyiwe ya urgence yenye itaongoza ile soko, paske vya vinapitika katika ile soko ya Jeteme avia kuwaka mwa hii nchi ile mambo sisi hatuwezi kuyafungia macho, paske procédure ya kuzisha budongo ndani ya soko inajulikana na haiko sisi, paske babiana banaandika sana kuma réseaux sociaux bakusema banasema or ni leta njo inapashwa kamata ile madisposition. Na tuita sisi FEC comme wa partenaire, tunadiscuter mabei.
Mwishowe, Ali Mukindula Lebo ameonyesha kuwa ni wafanyabiashara wa soko ya Jeteme ndio wana haki ya kuchagua na kuchaguliwa.
Sisi tulishapata hiyo malalamiko sana, na hiyo malalamiko njo ilitumotiver tufanye installation ya comité ya FEC ndani ya marché Jeteme, parce que zingine soko zote hazina problème, na iko tout simplement hapa Baraka. Katika demokrasia ya Kongo, l'État congolais ina reconnaître corporation zenye zinajulikana kwa encadrer ba opérateur économique, na parmi ile macorporation à l'est de la RDC kuko corporation moya iko njo FEC tu, akuyafika ingine huku. Na hata mtu binafsi mwenye atajisikia kujenga soko ila fali aréserver bureau ya FEC mule msoko. Na ndio maana ukifika pale ku Maison Escale kwa mzee Alengami Ocho kuko bureau ya FEC yenye iko pale na yeye njo aliweka. Ukifika pale kwa Kolo si ni ma marché privé aswa marché public ya leta, tunapashwa tukue mule. Na ndio maana après avoir kupata marapports za mrefu za gisi watu wako wananyanyaswa na watu wengine, ila falio le 27 tufanye installation ya comité ya FEC ndani ya marché Jeteme. Ujumbe kwa wafanyabiashara zaidi sana wale ambao wanafanyia biashara vyao ndani ya soko Jeteme ndio walengo, na ni wale ndio watakwenda kuchagua. Hatutachukua mtu hana nafasi mwa ile soko hiyo, hapana. Ule mwenye anatumikia msoko ya Jeteme ndiye mwenye atachagua na ndiye atakayechaguliwa, ni katika wale ambao wanaœuvrer mule msoko. Na kuko mafiches ambazo zinacirculer, tunaambia watu kwamba zile ni fiches bandia, Fiches ambazo watu wako wanaenda wanauzishiwa kama pesa ngapi, kama 100,000, 50,000, avec ma information zenye tuko nazo, hapana, wajarete na hakuna mtu mwenye atafukuza mwingine mule jua kuuza ile fiche. Bile biko kinyumi na sheria, mambo ambayo yanafanyika tu ya kimabavu, na ile mambo sisi hatuwezi kuyaacha comme feke.
Tumalizie taarifa zetu hizi za habari na kule Moba jimboni Tanganyika ni kwamba administrator makamu wa tarafa la Moba husika na siasa na uzamini ametambulisha rasmi mradi wa kushindikiza mazingira na sehemu ya kuzalia samaki katika ziwa Tanganyika tarafani Moba jimboni Tanganyika. Tusikilize administrator makamu wa tarafa la Moba aeleza yafuatayo.
Ndiyo, nimeita wavuvi na environnement na pêche élevage kwa ajili ya kuwaonesha mradi wa kulinda mazingira maeneo ambao samaki inazaliaka, banaita ma zone de frayeur. Tuikinge, tuilinde kwa sababu samaki ianze kuzalana vizuri. Ukiangalia sana samaki ilishaanza kutukimbia sisi wanadamu, inaanza kuhangaika kwa kuzalia kama ni wapi. Wengine wanaanza kuzalia zaidi ku Tanzania, sababu kule wanaheshimu zaidi environnement na ma zone de frayeur. Yenyewe ilinituma zaidi ni kuangalia Moba zamani ilikuwa na samaki mingi kama vile ndakala, mikebuka. Me hapa sasa samaki ile haionekani tena sana sana. Ni maana yake mafasi yenyewe wanazaliaka iko menacée, na ukiangalia kweli mafasi ingine waishakata na mamatete, mafasi ingine mnakuwa mamigini, mafasi ingine mnalobewa ovyo ovyo. Basi hiyo ndio ilinigusa na kusema nono, inabidi tufanye kile kitu kuanzia Sikisimba mpaka Moliro. Tumechagua Sikisimba mpaka Moliro sababu kwanza sisi watu territoire ya Moba mu province ya Tanganyika ndio iko na partie munene ya fasi ya Tanganyika. Kuanzia Sikisimba mpaka Moliro ni partie munene sana, na umo njo muko samaki ya mingi sana kama vile mikebuka, dagaa na masamaki mengine ambao zamani ilikuwa nalobewa sana. Na hapa sasa utaangalia hata wakivuvi mbalimbali, mfano wale watembwe wa fasi fulani weko wanatoka kule kwa kulobea wapi kuMoba. Ile tuliona kama kwetu inabidi tukinge mazingira, samaki izidi kuzaana na watu wasianze kuvuavua sana mafasi ambao samaki inazaliaka. Ujumbe kwa raia, tujitegemee sisi wenyewe kwa kukinga mazingira ya samaki ipate nafasi ya kuzalia, ili tuanze kuiloba vizuri vizuri na kwa utaratibu.
Msikilizaji wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, ni hapo ndipo naweka nukta taarifa zetu za habari za siku ya leo. Ni kushukuru kwa kuweza kunitegea sikio na kututizama mwanzo hadi tamati. Naweka nukta, nasema asante na kwaheri.